Na mambo machache sana ningependa kusema katika muda mfupi sana. Nafikiri mkononi mwangu unaona pesa hizi za Kitanzania, na sizionyeshi kwa maana fulani, hapana. Leo majira ya saa 5 nilipigiwa simu. So simu zangu zinapigwa nyingi sana. Mtu mmoja akaniambia, Msigwa, nataka kuonana na wewe. Nikamwambia karibu, lakini nitachelewa ofisini kwa sababu niliamka na kazi ya utengenezaji wa dawa. Nikamwambia kwenye saa 6 au saa 7 Mungu akiniwezesha nitafika ofisini. Na kweli kwenye saa 6 na takriban na dakika kadhaa nikawasili ofisini Magomeni Usalama katika branch yetu. Nikafika pale, akaniambia umeshafika? Nikamwambia ndo napaki gari hapa. Akaniambia basi dakika kadhaa na mimi niko karibu nakuja. Akaja akaniambia, Msigwa, nimekuletea zawadi shilingi milioni 5 ambazo kanipa hizi kama zawadi shilingi milioni 5. Milioni 1 hii hapa, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5. Kwa nini nimezionyesha hizi pesa? Kwanza ni Mtanzania wa kwanza anaoishi nje ya taifa letu au anaopenda kwenda nje ya taifa letu, lakini hapa napo ni kwao au ni kwake. Yeye alipata mitihani huko katika nchi ya Amerika. Akaambiwa chagua, tukuchome sindano au ule vidonge, sisi tumezoea kuviita karanga. Kabla ya taarifa hiyo ya madaktari wake, alitumiwa klipu na mtu kutoka Afrika ya Magharibi. Kwa mujibu wa kauli yake, Afrika ya Magharibi alimtumia klipu ya TR Msigwa. Akanifuatilia sana, akasema mimi nitakwenda Tanzania nikakutane na TR Msigwa. Kweli akaja Tanzania, akanipigia simu, akaniambia bwana, naomba kukutana na wewe, muhimu sana. Nikamwambia sina neno, sina tabu ya kukutana na mtu, lakini sitaki kukutana na wewe ofisini kwako, nataka tukutane. Hizi private huwa nazikataa sana, lakini nikamwambia tukutane TANESCO, mimi nitapaki gari yangu, utatoka kwenye gari yako utakuja kwenye gari yangu, nitakusikiliza. Akaniambia Msigwa, huu mguu wako, mimi nimetoka Amerika, nimekuona, nimekufuatilia, nimeona nije kukutembelea, lakini dhamira mimi bwana ni positive. Kwa hiyo fanya uwezavyo, niko radhi kwenda kupima South Africa, kwenda nchi yote, mimi pesa kwangu sio tatizo. Namsikiliza, fanya uwezavyo, mimi nitakupa zawadi sana, kwa sababu neno positive linanivuruga sana akili yangu. Kuwa positive ni kitu ambacho na nilivyokusikiliza nimeamini wewe unaweza ukaniondolea tatizo hilo. Nikamwambia kama una uharaka huo tutumie aina mbili ya dawa. Sasa mimi niko tayari, pesa kwangu sio tatizo. Tatizo ni mstari mmoja. Na hii ndio nukta ya kuonesha pesa nilizozionyesha, na ndio nukta ya kuzungumza haya ninayozungumza kwa dakika hii. Nikamtajia kiasi ninachokihitaji, akanipa dola. Nikamwambia dola sina muda kwenda kuchange. Akanipa shilingi, kiingia kwenye gari yake akanipa shilingi. Nikampa dawa ambazo ninaamini hata angekuwa na virus wa namna gani angeondoka. Basi akakaa wiki mbili, akanipigia, Msigwa, naomba tukutane tupime. Nikamwambia karibu.
Akasema maneno mengi, nikamuuliza tu wewe ni Muislamu? So maneno mengi sana huwa naona kidogo ni mushkil kwangu. Lakini akaniambia, Msigwa, mimi nitakupa zawadi kubwa sana. Nikamwambia ungeniambia hili hata kushuka chini si ningeshuka, kwa sababu ofisini watu wanakuwa wengi sana. Kuwaacha kwenda kumsikiliza mtu private na wao ni wagonjwa kama wengine, kwangu mimi naamini kwa Mungu tu. Mtu uwe tajiri uwe mtawala, mimi kwangu si lolote si chochote. Mimi kwangu Mungu. Kwa watu wote nawapa level moja. Ukiwa tajiri level moja, ukiwa maskini level moja. Na sipendi makuu, na sipendi kujikuza, kwa sababu kila mtu naona ana haki katika dunia. Mbora ni yule anayemcha Mungu kuliko mtu mwingine. Ndio ninachokiamini mimi. Hii ni imani yangu mimi. Sikukatazi kufuata hayo wala vinginevyo. Leo katimiza ahadi yake. Kaniambia nitakupa zawadi sana, sio hii tu. Hii nimekupa kwa furaha yangu, sikumuomba wala sikumtajia. Ameingia mfukoni akanipa milioni 5. Hizi hapa milioni 5 ambazo nimezipewa kama zawadi kwa kuondoa mstari mmoja. Lakini napewa zawadi na watu wengi, vitu vingi, kutokana na faraja watu wanaoipata baada ya kuondokana na changamoto walizokuwa nazo. Lakini akaja dada mmoja, ndio nukta yangu ya mwisho, namaliza mazungumzo yangu machache katika siku ya leo. Akanambia, kaka, nimetoka Tanga, nimekuja kupima. Kaambia karibu. Dada huyu anasema sana kweli. Tukapima. Ye kumbe ana yake kifuani, lakini akataka sasa, alivyoona negative ndio akafunguka. Kanihadisia alivyokwenda kutumia chumvi, alivyokwenda kwa manabii, mambo chungu nzima, mpaka kuna mtu mmoja huyo Mtwara anaitwa Nyani, ukicheka tu umepona, kaenda. Lakini miaka 6 anatafuta kuondokana na neno positive, na mumewe hajui, na ni mjamzito. Nilimwambia, ndo nachotaka kusema katika nukta yangu ya pili, kama mtu naona haponi, nitaambia wewe uponi. Kama utapona, nitakwambia wewe utapona. Tunaweza kuchelewa, lakini utapona. Sasa dada yule, unajua hapa kwangu watu ni wengi sana, na wanapokaa wagonjwa lazima waulizane, waambiane. Sasa kuna mmoja ambaye nilikuwa namtibu kwa gharama zangu, hata nauli kila kitu nampa mimi, na alifanya mistake, nikamwambia utachelewa kupona, utapona lakini utachelewa. Yeye akawa anamshawishi huyu, bwana, hapa huwezi kufanikiwa. Akamuuliza maneno mengi sana. Mimi sijui wala sijali, mimi ninavyoamini, ukinisema hata uwe Amerika, sio Amerika, hata uwe China, mkiwa wawili mmoja lazima aniambie. Atakuja tu, akitaka asitaki, atakuja kunipa taarifa. Kuna watu duniani huwa wasemu. Mmoja kati ya hao TR yumo. Someni jamani. Yule bibie bado binti maskini, kanieleza mambo mengi, mimi nilikuwa nacheka tu. Kaeleza yote yale ambayo alikuwa akiniteta na akinisengenya na watu, lakini yangu safi na bado namdai. Leo kapata negative. Tena negative ya dakika 16, bado mstari hauonekani. Nachotaka kusema katika nukta hii, hili jambo si jambo dogo, sio upasuaji au operation, hapana. Hili jambo ni jambo zito sana, linahitaji umakini wa hali ya juu na utulivu wa akili na kila kitu. Ukienda kwa papara, mimi sio mtu wa miujiza na sikubaliani na miujiza, kwa sababu na elimu pana juu ya hayo miujiza, naijua vizuri kweli kweli, ndani nje. Hata mdogo wangu anawapa watu unabii na anachokitumia, unaweza ukapewa ule unabii au kitu fulani ukamuona mtu tumbo, kila kitu. Elimu hizi zote ninazijua ndani nje, nje ndani.
Na mdogo wangu ana watu zaidi ya sio mnaomuita nyie nabii, watu wanaoaminika kwake. Na ukitaka unabii atakuuzia, utaenda atakupa na nini. Haya mambo mimi siyapendi kuyazungumza kwa sababu sio kila neno langu, hapana. Ila tunachotaka kuambia nilikufikia hapa si elimu, si pesa. Nilikubali kuwa bwege kwa wazee wangu. Nilikuwa bwege kweli kweli, nilikuwa mtiifu kweli kweli, nidhamu si ya ujanja ujanja. Nakumbuka mzee mmoja aliniambia katika wazee wangu, aliniambia, vipi wewe usijue? Maki ungekuwa na nidhamu ya ujanja tungeshajua. Lakini nidhamu yako ndio itakufanya upate mafanikio makubwa ndani na nje ya nchi. Wakati anaonifundisha mambo ya HIV aliniambia, hutojua mpaka miaka 17 ijayo ndio utajua thamani ya hichi ninachokufundisha. Mungu awalaze mahala pema peponi. Kwa hiyo nachotaka kusema katika nukta zangu hizi zote mbili, hatuko hapo kucheza. Tunajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunaelekea. Na ukitaka miujiza, kuna manabii, kuna mitume, kila mtu ana staili yake, kuna na chumvi, kuna na mafuta, kuna na nani, wewe nenda huko. Lakini hapa ni taaluma. Hapa hakuna miujiza, hapa ni taaluma. Tunacheza na taaluma. Ukichoka kupigania afya yako, hiari yako, ni nafsi yako, uelewa wako. Lakini hatukubali mtu asifanikiwe. Tutamuomba Mungu kwa kila njia mtu afanikiwe. Wajibu wako, umakini wako ndio njia pekee itayokusaidia. Lakini ushauri wangu na mwisho wa mazungumzo yangu, mtangulize Mungu wako mbele. Ndio jambo muhimu sana. Mimi nafarijika na nawakumbuka wazee wangu, mashehe na kadhalika nilopita katika mikono yao. Na siku moja nitafanya kipindi maalum kuwazungumzia na jitihada nilizofanya. Ila walionambia nayaona. Kama mtu katoka Amerika. Hivi hapa tuna madaktari kama wako New York. Nikutana na rafiki yangu mmoja Dubai, anakaa katika nchi fulani, singependa kuitaja, akitaka kucheki afya na kwenda Dubai. Tunakutanaga naye pale, ndo anaenda kucheki afya. Kutazama gharama anayotumia, acha nauli, acha kula, ile check up yake ya afya ni zaidi ya hizi nilizozionyesha mara tatu. Kwa hiyo ukimtegemea Mungu kwa dhati, kwa mujibu wa imani yako, mimi kwa imani yangu ndio ninachokiona, ukimtegemea Mungu kwa dhati, Mungu hakutupi mkono. Nawashukuru wazee wangu na nitaendelea kuombea wazee wangu. Utiifu wao, yani mapenzi yao kwangu, walioyasema yote nayaona. Ndiyo maana kila kinachofanyika nakijua na kila ninachofanya kinatoa jawabu. Ndiyo maana tunatafuta ni yupi hajapona ili tuweze kumsaidia. Sasa ukikimbia hatuna jinsi. Ndio maana hata kesho tunaanza tena, tunatumia. Naombeni msidharau, yani msiwe na mashaka na namba hii 0655 77 5000. Tunaomba taarifa. Hatupendi tumsaidie mtu asifanikiwe. Sio dhamira yetu hata kidogo. Mungu anashuhudia juu ya jambo hili, kwa sababu tunaamini tuna uwezo huo, tena si wa kubabaisha. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.